Aliye mtakatifu azidi kufanyaje?
A person who is righteous to keep on sanctifying himself.
Unajitakasaje?
How do you sanctify yourself?
Ili uelewe hiki nilichokuambia.
For you to understand what I've told you.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamemzunguka.
The disciples of Jesus, they were around him, surrounding him.
Yesu akawa anafanya sala ya mwisho.
Jesus was doing the last prayer.
Akasema, Baba, wale ulionipa nimewatunza, nipo nao, sijampoteza hata mmoja isipokuwa yule.
And he said, Father, those you have given to me, I have kept them. I am with them. I haven't lost even one except that one.
Lakini baadaye akaongea hivi akasema hivi, naomba watakase na ile kweli, neno lako ndio kweli.
But later on he said, I ask for you to sanctify them. And that truth, your word, is the truth.
Nini kinamtakasa mtu?
What is sanctifying someone?
Neno.
The word.
Najua sio umeshikalili tu ile moja, sioshwi dhambi zangu ila damu.
I know. Just hold on to that.
Ni kweli.
It's true.
Hiyo inakuleta kwenye wokovu, ni aina ya utakaso.
It brings you to salvation. It's a kind of sanctification.
Ila Biblia imesema endelea kutakaswa, sio mara moja.
The Bible says, keep on sanctifying yourself. Not once.
Mara moja damu ya Yesu.
Once is the blood of Jesus.
Hiyo ukishatakaswa na damu ya Yesu, kila siku endelea na neno, unazidi kutakasika.
It's already sanctified by the blood of Jesus. Every day, continue the word.
I don't know if you are getting this.
You keep on being sanctified. Amen.
My God, ni continuous process.
Amen. It's a continuous process.
Yohana alionyeshwa maono, akasema, angalia alivyoongea hii kauli, akasema aliye mtakatifu aendelee kujitakasa.
Endelevu. He said, when he spoke this statement, he said, a person who is righteous, keep on sanctifying himself.
Mtu anaandika hivi, alikuwa anamuona Yesu,
But all this was seeing Jesus.
akasema waliokuwa watakatifu tayari wameshakuwa wametengwa na damu ya Yesu, wanatakiwa waendelee, sio tena na damu, na neno.
He said, those who are righteous already, already separated by the blood of Jesus, they're supposed to proceed. Not by the blood again, but by the word.
Haleluya!
Amen.
Watu wengi wametakaswa na damu, ila neno halijawatakasa.
Many people are sanctified by the blood, but the word hasn't sanctified.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao maisha yao ni wish wash, ni muda wowote anachomolewa.
So these are people, their lives are wish-wash. It's any time they can be taken out.
Shiko na mtu ana imani leo, lakini kesho anatilia shaka wokovu na kila kitu kuhusu Mungu.
You see, someone has faith today, great faith, but tomorrow has doubts in God and faith in everything about God.
Biblia imesema endelea.
The Bible said, proceed.
Neno inabidi liendelee kuingia humo ndani, liendelee kukutakasa, kukuset apart, utengwe na hizi imani ulizonazo wengine.
The word keep on entering, to keep on sanctifying, to be set apart. This faith other people have, it's got to be sanctified.
Inaitwa kutakaswa. Hem, tusome mstari mmoja hapa.
Let's read one scripture here.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hem, tusome hiyo.
Waraka wa kwanza Yohana 3:3. Na kila mwenye matumaini haya
Na kila mwenye matumaini haya
And every man that has this hope
katika yeye hujitakasa
katika yeye hujitakasa.
in him purifies himself.
Oh my God, I wish you understood it.
Amen.
kama yeye alivyo mtakatifu.
Neno hujitakasa maana kitendo endelevu.
It's a continuing process.
Kila siku
Every day,
Amen.
unapotafakari neno, unapolifungua hili neno, unafanya kinaitwa utakaso.
when you meditate on the word, when you open the word, you're doing something called sanctifying.
Wewe ulizani utakaso ukisema damu ya Yesu na ukiamka asubuhi unajimoja.
You can just the blood of Jesus, you sanctify yourself. No.
Sio huo.
It's not that way.
Utakuwa dhaifu. Sio damu ya Yesu haina nguvu, inayo.
You will be weak. It's not that doesn't have power. It has power, the blood of Jesus.
Lakini nguvu yake sio hiyo unayoforce wewe.
But its strength is not that you are forcing.
Watu wanaipa kazi ya damu ya Yesu ambayo sio kazi yake.
People are given the work of blood of Jesus, but it's not its function.
Yeye inadili na dhambi zako.
It deals with your sins.
Haidili na kupigana na hizi roho ambazo zinaenda pakavu zinarudi kuja kuangalia.
But it deals with these demons will go to dry places to look at you.
Usiziambie kuna damu ya Yesu hapa, zinaangalia umesafisha.
You say there's the blood of Jesus here. They look at you. Have you cleaned it?
Umeshatengwa ama umetengwa kwa ajili yetu.
Are you separated or separated for us?
Amen.
Zikikuta bado.
When they find not yet,
Ndio Biblia inasema hali yako inakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
that's what the Bible says. Your condition becomes worse.
Ndio uwezo wetu wa kujitakasa.
It comes from our ability to sanctify ourselves.
Yaani Mungu mwenye nguvu zote ambaye ndio inabidi akutakase, ulivyookoka akasema nakupa uwezo wa kujitakasa mwenyewe.
That God, who has all power, who is supposed to sanctify you when you are born again, he said, I'm giving you the ability to sanctify yourself.
Yaani uhitaji tena unifuate.
You don't need to follow me again.
Siku ya kwanza ulimfuata, nimekuja kama nilivyo, akakusafisha yeye.
The first day you followed him, I've come how I am. And he cleansed you himself.
Mara ya pili anakuambia nimekupa uwezo, jitakase mwenyewe kila siku.
The second time, I've given you the ability to sanctify yourself every day.
Yaani unaamka unasema let me sanctify myself.
You wake up and say,
Si kama nielewa.
Amen.
Ndio maana shetani anakuchukia.
That's what the devil hates you.
Akikufanya fanya hivi, unaamka tu unasema kwani nijitakase hapa.
When he does this, just wake up and say, I sanctify myself here.
Hauna haja kwanza kupiga simu kwa Mungu.
You have no need to call to God.
Unaweza ukaamua tu.
You may just decide.
That's big power.
Amen.
Hiyo ni nguvu kubwa.